Mtazamaji, ITV imeweza kuzunguka katika maeneo mbalimbali, lakini pia maeneo ambao wanaishi wananchi wa kawaida, maeneo ambayo hali si shwari sana, na sisi kama vyombo vya habari tunalazimika kufika katika maeneo hayo ili kuweza kuzungumza na mwananchi wa kawaida aweze kutoa hisia zake, lakini pia azungumzie adha anayopata kutokana na maeneo hayo. Tuko katika eneo la Mwananyamala Mbuyuni, kata ya Makumbusho, jijini Dar es Salaam. Tuzungumze na mmoja wa waathirika. Pendo, umeathirika vipi na hali?
Nimeathirika na hili kwa sababu maji yamejaa ndani, vyombo vyote vimeharibika, kuanzia chakula, magodoro na TV, vyote ni hali yake sio nzuri. Na maji yenyewe sio salama, yana kinyesi, kwa hiyo hali yangu sio nzuri. Hata hivi nilivyochota maji sasa najisikia vibaya.
Pengine watoto hali yao ikoje?
Watoto hali yao ni nzuri, walikuwa wameenda kwa mjomba wao.
Moja kwa moja mtazamaji, baada ya kutoka kwa mama ambaye ni mmoja wa waathirika katika eneo hili, tuko na diwani wa kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam.
Na kweli baada ya kutokea hili tukio nikatembelea katika maeneo mbalimbali, nimeanzia mtaa wa Kisiwani nikaja hapa Mbuyuni. Kwa kweli hali ni mbaya sana, watu wameathirika kweli, maji yameingia ndani ya majumba, na baada ya kuhojiana nao kweli baadhi yao wengine, lakini hajatokea maafa yoyote kwa watu isipokuwa mali, vyakula vingi kwa kweli vimeharibika.
Licha ya baadhi ya vitanda kuonekana kuelea juu ya maji kutokana na maji kuingia ndani ya makazi ya watu, baadhi ya wakazi hao wameonekana kuanika baadhi ya magodoro juu ya nyumba zao ili angalau yakauke na kuweza kuzitumia tena, huku baadhi ya wakazi ambao nyumba zao yameingiwa na maji wakiwa wamelazimika kuweka vitu kando kando ya barabara za mitaa hiyo na wengine wakizipeleka kwa majirani zao.
Kama tumeizoea kwa sababu viongozi wanakuja wanaiona na kila siku, na hapa asubuhi ameshafika diwani, ameangalia, ameondoka, sielewi bado ana utaratibu gani. Na hii sio mara ya kwanza, ni kila mwaka. Tena kwa sasa hivi imezidi kwa sababu imepita mpaka nyumba ambazo zilikuwa haziingii maji zimeingia maji.
ITV ilitembelea baadhi ya makazi yaliyokimbiwa na watu ikiwemo nyumba ya Bwana Mfaume ambao maji yaliingia ndani ya nyumba na kusababisha hali ya hofu katika eneo hilo, kama anavyoeleza Bi Janet Mawinza.
Kweli katika eneo letu hali ni mbaya sana. Kama unavyoona hii nyumba hapa ya jirani. Hawa ni jirani zetu, lakini kuanzia usiku wamehama, hata sasa hatujui wako wapi. Wanaenda kutafuta hifadhi mbali na hapa. Kwa hiyo hili swala sio la wanajamii wenyewe au la kusema kiongozi wa mtaa huu au diwani wa mtaa huu. Hili ni swala liwe ni swala la kitaifa, ambapo linatakiwa lichukuliwe kitaifa, waliangalie upya jinsi gani tunaweza kupata msaada wa haya maji na haya mafuriko ambayo yanajitokeza na watu wanapata kuathirika namna hii.
Mtazamaji, kitanda hiki kinatumiwa na watoto wa familia hii ambao wanaishi katika eneo la Mwananyamala Mbuyuni, kata ya Makumbusho, jijini Dar es Salaam. Licha ya kitanda hiki kuelea juu ya maji kutokana na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam, familia hii sasa haijui itakimbilia wapi. Vitu vingi vimeharibika, vitanda kama ambavyo unaona, na TV na mengineyo pia yameharibika, jambo ambalo limeleta hofu kwa baadhi ya familia wanaoishi katika maeneo haya. Kutoka eneo hili la Mwananyamala Mbuyuni, kata ya Makumbusho, jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.